Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana kwenye video ambayo imeweza kupostiwa hapa, Diamond Platnumz akipigishwa tua kwenye jumba la kifahari la Zozo, rafiki yake Zari Boss Lady kule ambaye anaishi kule Zimbabwe. Hapa ni kipindi Diamond Platnumz ameenda Zimbabwe na tuliweza kuona alikuwa na Tiffah pamoja na Nillan, so wale watoto walikuwa kwa rafiki yake Zari. Sasa Diamond alipoenda kule akaenda kuwatembelea pale watoto wake, kuwasalimia na nini, akawachukua akaenda nao mpaka kwenye show. Sasa Zozo bwana akaamua kumtembeza Zari, ati kumtembeza Diamond pale nyumbani kwake kwenye jumba lake ambalo anaishi. Ni hatari, kila mmoja ameshika kichwa. Mimi nitakuwekea video mwisho, nataka nikusogezee comment. Huyu hapa anasema kwamba hilo ni bafu nyie, watu wanaishi aisee. Kwa sababu kwamba watu wanaishi jamani nyumbani kwa nyumbani nyumba kama mall. Yakaza kwamba halafu nakuta kuna jamaa mmoja tu anamzingua. Kwa sababu kwamba ndo akakatazwa kuwa karibu na simba. Yakasema kwamba bafu kama bafu. Kwa sababu kwamba hiyo closet ndo nyumba yangu nzima. Yakasema pia kwamba ruka naye kazi ya kwenda hiyo mzee. Kwa sababu kwamba ukisikia mishangazi ndo hii sasa. Kwa sababu kwamba Zozo Zondwa nampenda sana huyu dada. Kwa sababu kwamba wakuu, hii bafu unaishi kabisa. Watu wanaishangaa sana bafu by the way. Kwa sababu kwamba Zondwa Ginimbi's wife. Kwa sababu kwamba kuna watu wanaishi aisee. This is beautiful. Kwa sababu kwamba sasa huyu ndo boss lady. Huyu akaja akasema pia kwamba hii bafu tu ndo dream house yangu na sijui nitaipata vipi. Mungu anasema ingilia kati. Kwa sababu kwamba haya jamani, mniungishe cheni, hereni na perfume ili nifikie dream house yangu. Kwa sababu kwamba so what the meaning of this now? Kwa sababu kwamba Diamond rest please. Kwa sababu kwamba kweli kuna kuishi na kuishia. Kwa sababu kwamba unasoma hii comment, Mungu akubariki umiliki jengo zuri kama hilo. Kwa sababu kwamba Rafu Mwijaku naye anatuonesha banda lake la njiwa lile. Kwa sababu kwamba kama hilo ni bafu basi sijengi. Kwa sababu kwamba unakaa kwenye kibanda vijiweni huko kelele kibao. Mishangazi hapo sasa inakuonesha vitu vya maana. Kwa sababu kwamba ukute Monde naye kapiga hapo. Kwa sababu kwamba ishi maisha yako ya watu yatafanya upigie Freemason simu uue wazazi wako kisa tamaa. Kwa sababu kwamba sina muda wa kuangalia video hadi mwisho, ila huu ndo mshangazi sasa, mshangazi wa kwenda. Kwa sababu kwamba Diamond mwenyewe umekubali, kaweka mikono mbele. Kwa sababu kwamba nao Jamali yuko busy sana, maana tangu awe msaidizi wa Diamond kila anapokuwa Monde na yeye yupo. Ndio maana hata storybook hatupati tena. Kwa sababu kwamba mkisikia Zondwa boss lady ndo huyu sasa. Chaneni na huyu wa hapa Insta. Akaja akasema kwamba bafu kama monchwari ya Muhimbili. Kwa sababu kwamba nimeona hapo Yara I say ninayo dukani Kariakoo karibuni. Akasema kwamba Diamond yule jamaa sahizi ni bondia. Akasema kwamba this is house we are talking about. Anasema I love the bathroom, stunning, appearing and gorgeous. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema mbona mchafu? Kwa kimboji za kucheka. Kwa sababu kwamba kaka jichanganye na watu kama huyu demu, turuke brother. Ila hiki kimama kina kustahili kabisa. Akamtagi hapa Mbosso. Kwa sababu kwamba nyie choo yake tu inazidi gharama ya ujenzi wa bunge la Watanzania wajinga, eti choo yake inazidi gharama ya ujenzi wa bunge la Tanzania. Kwa sababu kwamba pumzika Ginimbi, uliacha alama mzee. Kwa sababu kwamba yani mnamsumbua mke wangu namna hiyo da. Kwa sababu kwamba hilo bafu ndo nyumba ya mtu Tanzania, maana mimi bado mpangaji. Walai nimechoka kuirudia hii video, wacha tu ni scroll. Yeah. Kwa sababu kwamba watu wanaishi nyie, sie tunaokaa polisi posta, kwamba sie tunaokaa polisi posti, Mungu wangu. Yasa kwamba vyote hivi vitabaki duniani, Zozo atakwenda peke yake. Anasema mpe Mungu zaidi maisha yako. Kwa sababu kwamba hilo kabati la perfume ndo la vyombo la kwangu. Kwa sababu kwamba bado tuna safari ndefu sana, tutafuteni pesa. Umeona kabati la perfume? Bafuni je?
Kwa sababu kwamba kuna ex mmoja ataachana kweli tena. Anasema kwamba kama bado hujakutana naye endelea kuteswa na mapenzi. Kwa sababu kwamba nani kaona mlango wa kufungua anataka kuslide tena wa nyumbani kwake. Kwamba nani kaona mlango wa kufungua anataka kuslide tena wa nyumbani kwake. Okay. Kwa sababu kwamba hilo ndio bathroom sasa lililoandikwa kwenye kamusi. Hayo mengine ni mabafu. Anasema kwamba unaingia mchafu unatoka msafi kama sufi. Anasema humo hata taulo halichafuki mzee. Hatari kweli kweli. Huyu akasema kwamba hawa ndo madem sasa wa kuwa nao. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba kuna watu wanaishi nyumbani, wengine tunajiegesha tu. Anasema huyu bafu lake kubwa kuliko chumba changu, akija kwangu atahisi yuko chooni, kumbe chumbani. Mungu nijalie nijenge jamani.
You are coming in.
Beautiful. Tunaona poli tu.
Crazy. He's not coming. He doesn't want to remove his shoes. Okay, so this is my bedroom. I love perfumes. This is my...
Oh, this is
Everyone complains. That's my perfume closet. That's my weakness. I love perfumes. So far.
Wewe sasa yangu akakwenda.
So this is my closet. These are my best friends.
So can I tell you something? She offloaded half the stuff last week, half, I'm telling you.
How is it?
And it's still looking like this.
I had more than 20 suitcases that I took out.
Oh, I'm not going there.
Yes, we still go.
Yo.
So every time I come here, it's still something she doesn't get to notice.
What did you steal?
The brush, the bottom.
And what is happening here? Does anything happen here?
You stole it.
Yeah.
So she doesn't even know.
She doesn't even know I stole a brush.
Does anything happen here?
If I find the right person, yes.
A lot.
So far, nothing.
It's us and friends always there.
It's them who are always here stealing it. Look at now, she's don't steal the brush.
No, I don't steal.
Also, there's this one and two bathroom there. This one, this one.
There's two G's and hers, and then
Yeah.